Jamani, wakati unaketi, naomba nikabidhi ile bajaji. Kuna kijana ambaye niliahidi kumpa bajaji. Niliahidi kumpa bajaji ya huyu hapa James Mekoki, huyu hapa. Naomba ile bajaji ije tafadhali. Bajaji mpya. Sasa umeingia kwenye kundi la watu wengine. Kwa hiyo bajaji yako ni mpya kabisa na imenigharimu zaidi ya milioni 8 kwa ajili ya kuhakikisha imesajiliwa pia kila kitu. Simama tu, simama, simama. Si ulishagapiga magoti kulialia na kuomba, sasa Mungu akakujibu, simama. Kwa hiyo bajaji ndio hii inakuja kwa staili yake. Hamna kitu napenda kwenye maisha kama kusaidia watu. Lakini nataka ujue kwamba kuna mithali ya Kiswahili inasema wema usizidi uwezo. Kwa hiyo nataka pia ujielimishe kwenye akili kwamba GeorDavie hawezi kutatua matatizo ya watu wote duniani. Hili nataka ujielimishe wewe mwenyewe kabisa, ujiambie kila siku kwamba pamoja na ninaomba msaada, lakini najua GeorDavie hawezi kutatua mahitaji ya kila binadamu nchini au duniani. Hilo ukishajielimisha basi kamzozo katakuwa hakapo. Jamani, ile pale na TVS ile pale inakuja. Inakuja ile pale. Kwa hiyo ujue kwamba sasa una kazi ya kwenda kufanya ili uingize pesa. Usijifanye umekuwa tajiri ukampa mtu mwingine akuendeshe wewe ufanye kazi zingine. Yaani eti mara moja kashakuwa tajiri. Lazima upige nini? Kazi. Mimi napenda yule kijana mwingine yule nani? Elinema, yule anafanya kazi mwenyewe, anaendesha mwenyewe, hawezi kujihesabu amekuwa tajiri. Ili ujihesabu umekuwa tajiri lazima uwe na gari kama ile ya kwangu. Ukishakuwa na gari kama ile basi unaweza kununua hizi bajaji zote. Kama mimi ningekuwa mbaili sitoi kwa watu, ningenunua hizi bajaji nyingi tu kama nilizowapa zote niwape watu wafanyie kazi alafu wanilipe. Kwa kabaila wa ukweli. Lakini nataka mjitegemee. Nakupa inakuwa ya kwako, ujitegemee. Haina kusema unanirudishia mimi hela, hakuna. Ni wewe mwenyewe uwe na nidhamu ya pesa kwenye maisha. Ujue kuweka mahesabu ya kwako binafsi, kuweka akiba ni muhimu kwa ajili ya maendeleo ya baadaye, lakini pia kutoa sadaka ni muhimu. Epuka kufanya anasa sasa hivi, maana sasa utaanza kupendeza zaidi ya hivyo ulivyo. Unajiona ulivyo, utapendeza balaa. Wasichana wataanza kuja balaa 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 balaa, wengi watakapoanza kuja. Kwa hiyo wewe utaacha kufanya biashara, utawapakia kwenye bajaji mkale starehe.
Hapana, hapana baba, sitafanya hivyo.
Vyovyote utakavyofanya, kumbuka ile ni sadaka yangu nimetoa kwa Mungu. Na yeye sadaka huwa haiendi bure. Ukiifanyia balaa itakurudishia balaa. Piga kazi.
Sawa.
Piga kazi mpaka uhakikishe hela imejaa ndani ya mahali unapoweka hela. Mimi nikisikia unajenga, umeanza kununua viwanja, unajenga, unafanya, hiyo ndio furaha yangu. Sianze starehe saa hizi. Na hii ni usia kwa vijana wote. Umeanza kushika 200,000, 3, 4, unaanza starehe. Unaishia hapo, hata kona ile pale getini haufiki. Bora uwe na hela basi ujaze kwenye sefu ya fedha, uwe ukifungua hivi zinamwagika.
Sasa hata ukifanya starehe kidogo, unajua hela unafanyaje? Unazo. Bajaji ndio hii hapa, na ni TVS, ni nyeusi, black, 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 black. Wachina wanasema black, hawasemi black, wanasema black. Kwa hiyo rangi nyeusi safi mpya kabisa kama unavyoona, ina makaratasi. Hii haijatoka kwenye mikono ya watu, ni kwa ajili yako. Nataka ujitegemee, ufanikiwe katika maisha. Haya maneno ninavyotamka ndio maombi yangu, hamna maombi zaidi. Ufanikiwe katika maisha, ushike fedha, ufanyie vitu vya maana. Mungu akuinue hatua kwa hatua, na uwe na moyo wa shukrani.
Asante baba.
Siku zote wakumbuke vijana wenzako wenye dhiki, wenye shida. Una 20,000, 30, 50, mtu anakuomba 1,000, usimtukane, msaidie hata 1,000. Mungu atakulipa mbele ya safari. Umenielewa?
Ndio baba.
Bajaji imejazwa mafuta? Imejazwa eh? Hii milioni 1 mtaji. Mtaji na pikipiki.
Asante baba.
Kwa hiyo nakamilisha milioni 10 nilizowekeza kwenye maisha yako.
Asante baba, nashukuru sana. Baba, umenibadilishia maisha yangu, nakushukuru sana babangu. Nakushukuru sana. Asante sana babangu.
Ukiwe
Nakuahidi nitafanya kazi kwa bidii na matunda yataonekana ya kazi yangu. Nitafanya kazi kwa bidii, nitamtolea Mungu, nitasapoti vijana wenzangu na nitahakikisha maisha yangu yanakuwa mazuri zaidi babangu, kwa kumtumikia Mungu wangu. Asante sana babangu, umenisaidia sana.
Amina. Ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Asante sana. Unaweza kuondoa hii mashine ikakae kule. Haya bwana, isogeze kidogo iende kule, ataichukua baadaye. Baada ya ibada muonyesheni vitu vyake vilivyopo humo ndani. Hebu tumpigie Yesu makofi.